Umepata neema, unafanya vitu kuzidi wengine, usijivune. Haleluya. Usijidai kusema mimi ninaweza hiki saa. No, ni neema tu ya Kristo aliyokupa, na ndio maana unafanya kuzidi wengine. Sema kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa.
Basi kwa
Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nimekuja na linalosema neema ya Mungu. Neema imebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Neema imebeba kusudi kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza kutambua neema ni nini? Neema ni nini? Neema imebeba kusudi kwenye maisha yako. Neema ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Neema ni upendeleo ambao umependelewa, mwingine ambao hana, lakini wewe umependelewa. Haleluya. Hiyo tunasema ni grace. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Umependelewa, mwingine ambao hakutakiwa kupendelewa, lakini wewe umependelewa. Na wakati huu watu wengi hawafahamu ya kwamba kusudi la Mungu limebebwa na kitu kinachoitwa neema. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bila neema hakuna kusudi la Mungu, lakini kusudi la Mungu limebeba kwenye jambo linaloitwa neema. Bila neema mtu hawezi kuendelea. Yaani neema tu inambeba kufika hatua ambayo anatakiwa afike, ni neema ya Mungu. Sema amen. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu hupokea kutoka kwa Mungu bila sababu yoyote. Hiyo neema ni upendeleo, unapokea kutoka kwa Mungu bila sababu ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine anaweza kukupa kitu kwa sababu, lakini Mungu ametupendelea neema, ametupa upendeleo. Ametupa upendeleo wa kupata neema bila sababu ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanasema tumeokolewa kwa nini? Kwa neema, wala si kwa matendo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo neema imetubeba, tumeokolewa. Kama si neema tusingekuwa hivi tulivyo. Sema amina. Kama si neema hata wewe usingekuwa hapo ulipo, lakini neema ya Mungu inakubeba, na ndio maana uko hivyo ulivyo. Na ndio maana Paulo anasema anatuandikia kwenye Warumi 12:6 anasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema, tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema. Anaanza kutamka anasema, ukiwepo unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwepo kwenye huduma, kaa kwenye huduma yako kwa kadiri ya imani, kwa sababu neema uliyopewa wewe mtu mwingine hana hiyo neema. Sema amina. Sema amen. Kama Mungu amekupa wewe umekuwa nabii, nabii hawezi kufanana na mwalimu. Mwalimu hawezi kufanana na mchungaji. Mchungaji hawezi kufanana na mwinjilisti. Neema iliyoko kwa mwinjilisti ni tofauti na neema iliyoko kwa nabii. Huwezi kufananisha neema ya nabii ukampatia mwinjilisti, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya mwalimu huwezi kumpatia labda mchungaji, hapana. Aidha Mungu amjalie neema ya vipawa vyote, yeye akawa nabii, akawa mchungaji, akawa mwinjilisti. Hiyo ni neema inatokea. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Tunahitaji neema ya Mungu ili tubebe katika mambo mengi tunayoyafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo utaona hapa Paulo jinsi ambavyo anaongea na Warumi ya kwamba tuna karama zilizo mbalimbali, lakini kwa kadiri ya neema tuliyopewa. Ona hapa neno kwa kadiri linaonyesha kipimo cha karama tulizo nazo ni neema ya Mungu. Kipimo cha karama tulizo nazo, ile neno kwa kadiri manake linatoa kipimo. Kila mtu ana kipimo chake cha neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu kama na neema kubwa, huyo usifikiri atafanya mambo madogo madogo, atafanya mambo makubwa kwa sababu ana neema. Lakini kuna mtu mwingine amebeba neema ndogo, usimdharau, na yeye kwa kadiri ya kile alichokibeba, ile neema alionayo, atafanya mambo kwa kadiri ya neema aliyokuwa nayo. Sema amen.
Sema amen. Sema amina wewe. Sema amina tena. Haleluya. Kwa hiyo utatambua kutembea tunapotembea, tunatembea kwa neema. Kuishi tunakoishi, tunaishi kwa neema. Kila kitu tunachokifanya, tunafanya kwa neema, kwa sababu tungekuwa tunaishi kwa sheria, mpendwa, usingekuwa hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usingekuwa hivi ulivyo, lakini neema ya Mungu uliyopewa usiichezee. Na watu wengi leo tumepewa neema, hiyo neema tunaichezea hiyo neema. Baadaye hiyo neema ulio nayo haitakuwepo, utaitafuta na utaiona, kwa sababu tayari wakati ulipokuwa na neema uliichezea. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, jirani ye. Mtikise macho, mwangalie jirani, mwambie jirani ye, usiichezee neema wewe. Haleluya. Kwa sababu neema haijirudii mara hizo mara mbili, ni mara moja tu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama mtu ana neema ndogo, usimdharau huyo mtu mwenye neema ndogo. Na mtu mwenye neema kubwa usianze kumsema huyu anajifanya. Hiyo ni neema yake ya kufanya hivyo vitu vikubwa, mwache, kwa sababu kila mtu anatembelea neema aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usitembelee neema ya mwingine, basi tembea kwenye hiyo neema ambayo Mungu amekupa. Manake tumesema neema ni upendeleo ambao hukustahili, lakini umestahili kwa sababu ya neema. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tujifunze kwa Daudi. Mwangalie Daudi. Wakati Mungu anataka kumpandisha kuwa mfalme, Daudi alistahili kuwa mfalme? Daudi alistahili kuwa mfalme, wapendwa. Haleluya. Lakini neema ya Mungu ambayo Mungu alimpa Daudi, alimjua huyu ni mfalme, lakini yeye alikuwa ni mchunga kondoo tu. Neema ilimfuata kule aliko na kumpandisha kuwa mfalme, japo maadui wengi waliinuka kutoka hapo, lakini neema ya Mungu ilimbeba. Mwisho wa siku akakaa kiti cha ufalme. Sema amen. Sema amen. Tupo si kwa sababu ya matendo, tupo kwa ajili ya neema ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunajua ya kuwa karama tulizopewa zipo kwenye kusudi la Mungu kutuumba na kutuweka duniani. Kwa hiyo kama neema ya Mungu ndiyo kipimo cha karama, basi neema ya Mungu inabeba kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu inabeba kusudi kwenye maisha yetu, au neema ya Mungu imebeba kusudi kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nikisoma Waefeso, hebu mmoja nisomee kama tuweza hapo. Waefeso 4:7. Waefeso 4:7. Waefeso 4:7. Kama umepata nisomee Waefeso 4:7.
Inasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Alipewa neema. Manake umepewa neema kwa kipimo. Haleluya. Neema yako uliyopewa. Tunaona ni wengi waimbaji, si ndio? Tunaona wengi waimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Paul Clement kuna wimbo wake ametoa, amesema neema ya Mungu bure tumepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na waimbaji wengi wengi wengi, kila mmoja si anaimba, lakini neema zinatofautiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anavyoimba Paul Clement sio anavyoimba Boaz Duncan, anavyoimba Boaz Duncan sio anavyoimba Gwamaka, anavyoimba Gwamaka sio anavyoimba Dr. Piana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ana neema ya tofauti, na wahubiri leo wapo wahubiri wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mhubiri ana neema yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo umepewa hiyo neema, usiichezee kusema neema hii nimepewa. Usiichezee hiyo neema, ishikilie, kwa sababu ipo siku moja hiyo neema haitakuwepo tena. Tusiitumie neema vibaya, itumie vizuri kwa kumnufaisha huyu Kristo aliyekupa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neema zinatofautiana, Na si wengi wanaojua ya kwamba neema zimetofautiana, lakini neema zimetofautiana. Haleluya. Na watu kwa kutokujua ya kuwa neema zimetofautiana, basi kuna muda wale wenye neema kubwa wanaona wao wenye neema ndogo kuwa hawafai katika kazi ya Mungu, lakini haipo namna hiyo. Na pia mwenye neema ndogo anajiona ya kwamba mimi sifai, yani anaanza kujidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haipo hivyo, inatakiwa mtu mwenye neema kubwa amuheshimu mwenye neema ndogo, na pia mwenye neema ndogo amuheshimu mwenye neema kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile ambavyo Mungu alivyosema, tajiri na maskini wote Mungu ndio aliyewaumba. Tajiri inabidi amheshimu maskini, maskini inabidi amheshimu tajiri, kwa sababu tajiri hawezi kuishi bila maskini na maskini hawezi kuishi bila Bwana Yesu asifiwe.
Tajiri.
Jina la Bwana libarikiwe. Na neema zingefanana, neema zingefanana, maana yake wote tungefanya kwa kusudi moja, si ni kweli? Neema zingefanana, mfano anayecheza piano hapo, wote tungekuwa tunacheza piano hapo, tunacheza keyboard hapo. Nakwambia hapa singetosha. Ungemkuta Joani yuko hapo, ungemkuta mama yuko hapo, ungemkuta nani yuko hapo, wote tunakuwa hapo kwa sababu mtu amepewa neema ya kucheza keyboard, mwingine hajapewa neema, mwingine amepewa neema ya kuimba, hajui kucheza keyboard lakini ana sikio la muziki. Mwingine amepewa neema ya kupiga gitaa, wewe una. Mungu ametupa neema kwa tofauti tofauti ili kuujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Tusidharauliane, tuheshimiane. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtanisamee nikienda ni mwinjilisti. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuangalie kazi za neema. Tuangalie kazi za neema. Tuangalie kazi za neema. Nitasemea kazi mbili tu alafu nitaongezea hapo chache. Kazi za neema. Kazi ya kwanza, neema yenyewe kazi yake kubwa inakupitisha kwenye kusudi la Mungu. Neema kazi yake kubwa ni kukupitisha kwenye kusudi la nani? La Mungu. Yaani neema inakuchukua ili kupitishe, ikufikishe kwenye kusudi la Mungu. Naomba nisome Mwanzo 6:8. Mwanzo 6:8.
Inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Bwana.
Manake Nuhu wakati ule alipata neema, manake yeye ilimpitisha kwenye kusudi la nani? La Mungu. Katika watu wote waliokuwepo pale hawakuweza kupata kibali, lakini nani? Nuhu alipata neema machoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilimpitisha kwenye kusudi la Mungu. Ili kusudi la Mungu litimie, lazima mtu mmoja apatikane mwenye neema ya tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee tena kitabu cha, nisomee Luka 1:28. Luka 1:28
Inasema,
mpaka 30, mpaka 31 hapo.
akaingia nyumbani kwake akasema, salamu
Salam, salam.
uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona malaika anamtokea Mariamu, anaanza kumwambia salamu uliyepewa, uliyepata neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kumbe neema si kitu cha kawaida. Ndio maana nimesema neema ni upendeleo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukipendelewa neema, ukiwepo mahali, upo kwa ajili ya neema, haupo kwa ajili yako. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako upo kwa ajili ya neema ya Mungu. Haleluya. Kazie macho tena, mwambie upo kwa ajili ya neema ya Mungu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malaika akamwambia salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Anajiuliza salamu hii ni ya namna gani? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini malaika anamwambia mstari wa 30, anasema malaika Akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamuita Yesu. Tayari alipewa neema ya kubeba, haleluya, ya kubeba kitu ambacho kitakuja kupindua ulimwengu, haleluya, ya kumbeba mwanaume wanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni neema ya Mungu ilipitia kwa Mariamu ili Yesu afanyeje? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa kitu kwa neema ili mataifa wafaidike kupitia wewe, anakipitisha kwako tu ile neema anapoipitisha kwako ili wengi wafaidike kupitia wewe. Na ndio maana adui akionaga hilo jambo anaizuia hiyo neema, ananyang'anya hiyo neema ili ya kwamba isiweze kukuchanua. Manake neema ikichanua, manake kwamba hata wewe maisha yako yanabadilika. Anazuia ile neema ya kwamba huyu mtu neema yake si ya kawaida, nikimwachia hapa ataninyanyasa, atanitesa. Anainyang'anya hiyo neema kwa jina la Yesu. Mungu atujalie, turejeshe neema zetu kwa jina la Yesu, ili tuendelee kuwa watu wenye maana, tuendelee kuchanua kwa jina la Yesu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza kapitisha kitu kwako kikawa faida kwa watu wengi nyuma yako, ukawasaidia watu wengi, neema uliyobeba ikawabeba wengi nyuma yako, kwa sababu Mungu amewekeza kitu ndani yako ambacho si cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema inakupitisha kwenye kusudi la Mungu ili ya kwamba ile jambo la Mungu lipate kutimia. Neema inakupitisha kwenye hilo kusudi la Mungu. Nisomee tena Esta. Tuangalie hapo Esta 2:17. Nisomee hapo Esta 2:17.
Inasema, mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Haleluya. Esta akapata nini? Neema machoni pa nani? Pa mfalme. Si kwamba Esta alitenda mazuri, ile neema aliyokuwa nayo Esta ilikuwa ni ya kipekee ambayo Mungu aliiweka kwa Esta ili ya kwamba Wayahudi wote waje wapone kupitia Esta, neema aliyokuwa nayo Esta. Sema amina wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakumwacha Esta apite kule kwa sababu yeye ni mzuri sana. Ni kwa sababu ya neema aliyokuwa ameibeba Esta. Mungu alimpitisha afike kule awe malkia, ili kupitia yeye kuna watu nyuma watapona. Sema amina. Neema ya Mungu, Mungu akiweka kwako, akikuweka mahali, anajua ya kwamba hapo mahali papo salama, kwa sababu anataka hilo eneo wewe, ile neema aliyokuwekea apitishe ili watu wake wapate kuwa salama. Sema amina. Sema amina. Amina yako haitoshi, sema amina wewe. Wagalatia 1:15, sorry, Wagalatia 1:15. Wagalatia 1:15. Galatia 1:15.
Inasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake.
Aha. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu aliniita kwa neema yake. Kumbe Mungu alitujua tangu tumboni, alituita akatutenga kwa neema yake. Sema amina.
Amen.
Alitujua tangu tumboni mwa mama zetu. Na ndio maana Yeremia pale anasema, kwenye Yeremia anasema nimekuweka kuwa nabii wa nini? Wa mataifa. Alitujua tangu tumboni, anasema alitutenga kwa neema yake. Maana yake si kwamba tulijiumba, alituumba kwa neema. Neema ametujua toka tumboni kwa neema. Alijua utakuja, utaishi hivi, utatembea hivi, utaenda hivi, njia zako zitakuwa ni hizi. Maana yake ile neema ya Mungu aliyoiweka, aliiweka toka tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata kama ukizaliwa ukifanya mambo mengi na mengi na mengi, lakini neema ya Kristo itakubeba kwa sababu Mungu alikujua tangu tumboni. Sema amina wewe. Haleluya. Kusudi, kazi nyingine ya neema, kazi ya pili ya neema. Neema inakupa kiwango cha kuishi ndani ya kusudi la Mungu. Kazi ya pili ya neema inakupa kiwango cha kuishi ndani ya kusudi la nani?
La Mungu. Nisome Wakorinto wa kwanza 15:10. Wakorinto wa kwanza 15:10. Wakorinto wa kwanza 15:10. Nasemaje hapo? Wakorinto wa kwanza.
Inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa nasema nalizidi kufanya kazi kuliko wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya nani? Ya Mungu. Kumbe ukiona umepata neema, unafanya vitu kuzidi wengine, usijivune. Haleluya. Usijidai kusema mimi ninaweza hiki saa. No, ni neema tu ya Kristo aliyokupa, na ndio maana unafanya kuzidi wengine. Sema amina. Kwa sababu Mungu amekupa hilo jambo ni kwa ajili ya neema yake. Sema amen. Hata kama unafanya vitu vikubwa, mtu ajiuliza, umewezaje huyu kufanya hivi? Amewezaje huyu kutenda hivi? Neema ya Kristo imekusaidia kufanya hivyo kuzidi wengine wote. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukiweza hivyo, usijivune, mshukuru Mungu kwa sababu ya neema aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna mambo A na B na C, namalizia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia hapa hata Paulo, maisha ya Paulo yalitegemea neema aliyoibeba, aliyopewa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asante, asante, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Paulo yalitegemea neema aliyopewa kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Ukiangalia B, neema ya Mungu inaweza kuwa ya bure. Haleluya. Neema ya Mungu inaweza kuwa ya nini? Ya bure, lakini ukipewa usiichezee. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee Wakorinto wa pili 6:1. Wakorinto wa pili 6:1.
Inasema, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa.
Wakorinto wa pili 6:1. Wakorinto wa pili 6:1.
Inasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Anasema nasi tukitenda kazi pamoja naye tuwasihi msipokee neema ya Mungu bure. Maana unaweza ukapokea bure ukaacha neema ya Mungu isikusaidie, lakini usipokee bure neema ya Mungu, japo neema ya Mungu inaweza kuwa ya bure. Bwana Yesu asifiwe sana, lakini usipokee bure. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapomalizia, neema ya Mungu inatufundisha, nisikilize hapo. Neema ya Mungu inatufundisha namna ya kuishi. Neema ya Mungu inatufundisha namna ya kuishi na namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani neema ya Mungu inakufundisha namna ya kuishi na namna ya kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee Kutoka 33:13. Kutoka 33:13.
Inasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua.
Unaona sasa anasema basi ikiwa, soma tena hapo,
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako,
na kuomba ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua.
unionyeshe njia zako nipate kukujua.
Manake neema ya Mungu inamfundisha namna ya kufanya na namna ya kuishi. Huyu anataka anasema nikiwa nimekujua nionyeshe namna ya kufanyeje, namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipate kuonyesha, nionyeshe njia zako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo neema ya Mungu inahitaji, inatuonyesha au inatufundisha namna ya kufanya na namna ya kuishi. Nisomee Tito 2:11-12. Tito 2:11-12.
Inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
nayo atufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia.
Nayo yatufundisha kukataa
Ubaya na tamaa za kidunia,
na tamaa za kidunia,
Tupate kuishi kwa kiasi
Tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Katika ulimwengu huu Unaona, neema inatufundisha namna ya kuishi na namna ya kufanya.
Wa sasa.
Anasema tuishi kwa kiasi, utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, na mambo mengine hapo yaliyoorodheshwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake neema inakufundisha ufanye nini, uishije, utendeje, ufanyeje. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunahitaji neema ya Kristo. Sema amina wewe.
Amen.
Sema amina wewe.
Amen.
Hata kama wengine tunasemaga ile neema, tukimaliza ibada tunasemaga, si ndio? Tunasema neema ya Bwana wetu Yesu halafu na upendo wa Mungu na ushirika ukae nasi.
Kristo, na ushirika mtakatifu na sote.
Lakini kinatangulia nini pale?
Neema.
Kinatangulia nini pale?
Neema.
Kwa sababu huwezi kuwa na upendo pasipokuwa na neema. Huwezi kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu pasipokuwa na neema. Neema ya Mungu kiwepo, una upendo wa Kristo. Neema ya Mungu kiwepo, una ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nisome tena Matendo 20:32. Matendo 20:32.
Inasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa.
Nawaweka katika mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, neema sasa inatufundisha namna ya kufanya na namna ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa ushauri wangu au jinsi ambavyo ninaona mimi, neema ulio nayo wewe. Haleluya. Neema ulio nayo wewe. Hebu sema neema nilio nayo mimi.
Neema nilionayo mimi.
Jiseme tena, neema nilio nayo mimi.
Neema nilionayo mimi.
Jiseme, mwingine hana. Sema tena, mwingine hana.
Mwingine hana.
Mwingine hatamki. Hebu tamka basi. Haleluya. Sema neema nilio nayo mimi.
Neema nilionayo mimi.
Mwingine hana.
Mwingine hana.
Haleluya. Sasa neema ulio nayo wewe mwingine hana. Jikubali ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jikubali ulivyo na neema yako ulio nayo hiyo hiyo. Jikubali ulivyo, hata kama iwe ni ndogo iwe ni kubwa, jikubali hivyo hivyo ulivyo. Haleluya. Kwa sababu ulicho nacho mwingine hana. Alicho nacho yule mwingine hana. Sema amen. Kwa hiyo neema ulio nayo wewe, jikubali hivyo hivyo ulivyo, jinsi Mungu alivyokuita, lakini usibweteke na hiyo neema, chochea. Bwana Yesu asifiwe. Usibweteke hapo, chochea. Chochea hiyo neema na kuipalilia kwa njia ya maombi na neno la Mungu. Unaposoma neno na maombi, unaipalilia hiyo neema ambayo Mungu amekupatia. Lakini ukisema mimi ni mwimbaji, mimi ni maarufu, utabaki hapo. Sikiliza, hautaenda kwa sababu umebweteka. Pale umefika, utafika hapo hapo, hautasonga kwa sababu umebweteka. Lakini neema aliyokupa Mungu anataka kuzidi kunyenyekea ili akuinue zaidi na zaidi kwa neema hiyo hiyo ulio nayo. Tuende mbali zaidi, tufike mbali zaidi kwa neema ambayo Mungu ametupatia. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Bonga na jirani yako, mwambie jirani, neema uliyopewa usi. Haleluya. Usiitumie bure. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani tukaombe jioni ya leo, Mungu atupe neema. Haleluya. Atuongezee neema. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama tunayo neema, lakini tunahitaji Mungu atusaidie, atuongezee neema. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama tu pale ulipo. Simama pale ulipo. Halafu naomba tembea tu kwa watu watatu. Wape mkono, mwambie Mungu akupe neema ipitayo fahamu za wanadamu. Tembea watu watatu, hakikisha umewagusa watatu. Hakikisha umewagusa watatu. Mwambie Mungu akupe neema. Mungu akupe neema, akupe neema ipitayo fahamu za wanadamu. Haleluya. Hakikisha umegusa watatu, umegusa watatu. Yes. Umegusa watatu. Haleluya. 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 Yes, yes, yes.